Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Naitwa Jimmy Winston Legembo, ni mwanachama wa Yanga African.
Unaionaje klabu ya Yanga katika mashindano ya Mapinduzi na kiwango kinachoonyesha Yanga katika mashindano ya Mapinduzi? Je, kuelekea kwenye klabu bingwa Afrika, unaona Yanga kwamba itafanya vizuri?
Kwa Yanga ile inayocheza kwenye Mapinduzi kwa sasa hivi bila uwepo wa Obrey Chirwa, Donald Ngoma na Hamisi Tambwe pale mbele kwenye Mapinduzi, kwenye klabu bingwa Afrika, inaweza katuia ngumu kidogo kwa sisi kuqualify kufanya vizuri. Kwa sasa hivi mchezaji wa Yanga anayenivutia katika mashindano ya Mapinduzi, mimi nafikiri anayenivutia zaidi wanapomchezesha goalkeeper Kabwile, mimi ananivutia sana, pamoja na yule striker chipukizi Yohana Mkomola. Naona yuko vizuri, kama akipewa nafasi anaweza akafanya vizuri.
Jioni saa 2 tunaona Yanga ina mchezo dhidi ya Jang'ombe. Wewe una matarajio ni yapi katika mchezo huu wa saa 2?
Nafikiri nacheza na Singida United, sio Jang'ombe nafikiri. Jang'ombe nafikiri tushacheza nao. Matarajio ni kwamba Yanga itafanya vizuri, lakini kwa timu kama Singida iko vizuri zaidi. Ukitumia wale wachezaji chipukizi kidogo itakuwa ngumu kwa Yanga kushinda, kwa sababu Singida wako vizuri, wanatumia wachezaji wale ambao wanatoka kwenye ligi ndio wanaotumia kule. Lakini sio mbaya, kwa sababu sisi tunahitaji kucheza mpira, na leo mechi ambayo haina matokeo sana kwetu, ni vema kutumia chipukizi wale wale kuwapa uzoefu zaidi, lakini nafikiri tutafanya vizuri.
Neno kidogo la utani kwa klabu ya Simba, klabu ya Simba na jinsi walivyokuwa wamemsajili mchezaji Asante Kwasi, unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Kwanza ni kwamba hivi, ujue kuna watu wa mpira, kuna watu wa mdomo. Sisi ni watu wa mpira, Simba ni watu wa mdomo. Simba walikuwa hawana hitaji la Asante Kwasi. Simba walikuwa na hitaji la mtu kama Chirwa pale mbele. Kwa sababu ukiangalia uchezaji wa Asante Kwasi na yule aliyetoka pale mbele Mwanjali hawana tofauti. Sasa afadhali Mwanjali anaweza kuwa. Kwa hiyo kawaida Simba siku zote tunawahitaji wale kulimia dole. Yaani wao wanapenda kulimia vidole, sio kulimia jembe. Matokeo yake ndio yale pale. Jana mechi imemshinda, ametoka.
Neno lako la mwisho katika ligi kuu kwa Yanga.
Yanga Afrika katika ligi kuu nafikiri tuna majeruhi wengi pale mbele. Kama mwalimu anataka kweli kutaka ubingwa, ajitahidi sana kuwatumia pale Chirwa na Tambwe kama yuko kwenye, kama amepona. Lakini kama hawajapona kidogo, mimi natia mashaka kwenye ligi kuu kuweza kutetea ubingwa wetu kwa wale wachipukizi tuliokuwa nao. Kwa sababu striker wa Yanga tegemeo kwa sasa hivi ni yule Obrey Chirwa. Nimeona kwenye magazeti kwamba amemalizana na Yanga. Kama yupo kweli, Yanga bado ataendelea kuwa bingwa. Hakuna timu mpinzani.
Nipende sana kukushukuru.
Asante sana.
Asante.